Maana ndugu zangu wapendwa walio kwenye ndoa, hii habari ya kwenda kufanyiwa maamuzi na vikao vya kifamilia vya kiukoo, eti huwezi patana na mume wako, huwezi patana na mke wako, na hivyo vikao wanaochea ni babu na bibi, ni mjomba na shangazi, ambao hawana utume huu, hawana Yesu huyu. Leo umeshindwa kuishi na amani kuna mke wako na mume wako. Wale ambao hawana hekima, wale ambao hawana Yesu ndio wanaoketi wakupatia adabu juu ya kuishi na mke wako. Hakuna feri mbaya kama hiyo. Kaka zako ambao hawana Yesu, wewe una Yesu, kwa nini haonekani kwenye ndoa yako? Kwa nini? Na Paulo aliwaambia wale watu wa Korinto, kwa nini mnashtakiana kwa wapagani? Kana kwamba hamkumbuki, mtashtaki shetani, mtamhukumu yeye pamoja na waovu. Ile ndani ya miaka ya milenia. Anawaambia kama mtavaa usika huo, kwa nini leo kesi za Wakristo zinaamuliwa na wapagani? Kwa nini nisogee karibu? Ni Mkristo kwa Mkristo wanaenda mahakamani, wale watu wanaowaina na wapagani, halafu unaenda kutangaza nini? Yaani unasikia, nasikiza kitu cha pekee sana. Eti ni Mkristo na Mkristo wameshindwa kuishi na Yesu, Yesu hajawasaidia. Leo wanaenda kwa wapagani, eti wanadai haki zao. Wapagani huyo alitazamia waje kwake wamwelekeze neno la Bwana. Leo wana Yesu hawana nuru, wamezima taa, tweka chini ya kiango badala juu ya kiango, imekuwa chumvi iliyoharibika. Yaani dunia inashangaa, tulikuwa tuwe na msaada, lakini ndio tunaolia kuliko wao. Lini watasema kuwa na Yesu ni faida? Kuwa na Yesu kwenye ndoa ni amani na furaha. Lini watu watasema ukiwa kijana wa Yesu maisha yako yana amani? Lini? Lini maisha haya yatatokea? Lini yatakuja kanisa hili? Lini? Leo migogoro hii inapoendelea na wewe una Yesu, lini watu watajua una Yesu wako? Lini? Siku gani hiyo? Lakini ndio ngumi ndani ya ndoa, ndio ngumi ndani ya ndoa, ndio matusi ndani ya ndoa, ndio dharau ndani ya ndoa. Vijana nao hivyo hivyo, wale wote ambao wamesema mimi hapa nitume mimi, maisha yao yatakuwa tofauti. Kila kitu unachokifanya unataka anayeona ajue umepewa wito maalum. Ndio maana siku nikaeleza, hata ukifiwa huwezi fanya matambiko, maana wewe unajua hali ya wafu. Unajua hali ya wafu, unaelewa. Ukifunga ndoa, sheria ya sherehe yako unaelewa. Ndio maana nikasema wale wazazi wanaohujumu vijana wao na kuwatoa mbele za Bwana kwa tiketi ya mahari, kwa tiketi ya kamati za harusi, mnavuruga sana. Na wengine ni wazee wa kanisa, na wengine ni washiriki ndio wako kwenye kamati hizo, na ndio wanaoendelea mambo hayo, wakati ilipaswa watu waliokuja waone wito wenu, nitakwenda kujihusisha. Hii ni fursa ya Yesu awaone wakina mama, aone wanaume, aone vijana wa kike na wa kiume. Hawa wana wito wa kuambia dunia mfalme ni mtakatifu na anatawala.
Amen.